Mtazamaji, baadhi ya viongozi wa vijana katika chama cha ODM kutoka eneo bunge la Westlands katika kaunti ya Nairobi wameshtumu uvamizi wa hivi maajuzi dhidi ya mwakilishi wadi wa Kitusuru Alvin Olando. Vijana hao walitaja uvamizi huo usiofaa na unaolenga kudhoofisha demokrasia na utawala wa sheria. Wakiongozwa na Evans Ochieng, viongozi hao sasa wanataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wahusika, wakisema kuwa vitendo hivyo vya kutojali haviwezi kuvumiliwa. Shambulizi hilo pia limeibua upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi na mashirika. Uvamizi huo ulitokea katikati mwa jiji la Nairobi, ulimsababisha mwakilishi huyo majeraha kichwani, mkononi na hata mdomoni.
The attack on Honorable Alvin Olando is a violation of his rights, and we stand in solidarity with him during this difficult time. As the ODM leadership of Westlands, we stand united in calling for political tolerance and the accommodation of diverse opinions. Let us engage in dialogue and constructive debate instead of resorting to violence. We urge all leaders, irrespective of their affiliations, to condemn these acts and champion peaceful coexistence.